Chanzo chetu kinasema kwamba Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, anataka kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Yeye mwenyewe amekwenda kuchukua baraka, yani naomba baraka kwa viongozi wa Yanga wamalizane nao salama, kwamba mkataba wake umeisha.
Kwani mkataba wake Dube upoje?
Umemalizika msimu huu, msimu ulivyoisha na mkataba wake umeisha.
Kwa hiyo ameenda kuomba.
Kuomba baraka ili akatafute changamoto sehemu nyingine.
Sasa mimi nafikiri hapo hajaenda kuomba, ameenda kuaga. Yes.
Hilo nalo neno.
Kwenda kuomba, wewe una mkataba. Jamani nisikilizeni. Mimi nina ofa. Of course nina mkataba na nyinyi lakini nina ofa. Naombeni hawa watu wakija mwapokee, mzungumze nao vizuri, mtujue tunafanyeje. Sasa hapo na uzuri sisi vilabu vyetu vinaendeshwa katika mfumo wa kijamaa. Klabu sasa bwana, nisikilize, kwa sababu kwa hiyo moyo tulokuja kuonyesha, wewe nenda. Unapewa release letter, unaandikiwa, unaondoka. Klabu haichukui shilingi 100. Na tumewahi kuona nchi hii wako wachezaji ambao Simba amewasajili kutoka Azam. Of course mikataba ilikuwepo, lakini umetumika urahimu. Bwana ndugu zetu bwana.
Nenda.
Na tumewahi kuona hata kwa Sure Boy.
Yes.
Sure Boy karuhusiwa na Azam kwenda Yanga akiwa na mkataba na Azam, single cent hawajapata kutoka Yanga.
Hawakupata.
Kwa hiyo mimi nafikiri issue ya Dube ameenda kuaga kwa sababu hana mkataba. Jamani sikilizeni nyinyi ndugu zangu.
Lakini pia ukiangalia ni kama Yanga pia nao kama sababu si miezi 6 kabla mnaweza mkaanza mazungumzo ya kuendelea kubakishana.
Kwa sababu sasa kinachotokea ni kitu sasa kinachotokea inategemea na Dube timu gani namtaka. Latifa, sisi vilabu vyetu havina hizo nguvu. Mimi wiki 2-3 nyuma nilikuwa naambia Juma issue ya Fadlu kule potimuliwa Raja. Kama Raja wanamtaka Fadlu, sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Hawana uwezo kwenda kuvunja mkataba. Yaani Simba, Yanga, Azam ivunje mkataba Fadlu, Raja aje Simba. Lakini Raja akisema mzee wangu Fadlu inatosha.
Inatosha.
Kumpata huyo ni rahisi kwa sababu kwanza vitu viwili. Botola ligi ya Morocco ni platform kubwa sana. Hiyo moja. Lakini pili, wanalipa vizuri. Huwezi kuviacha vitu hivyo viwili. Of course, sio ya kuidharau NBC Premier League. Hatuwezi kuidharau kwa sababu kwenye majukwaa makubwa mawili sisi tumepeleka wachezaji. Jana nilikuwa natazama mechi ya Wakongomani dhidi ya Waingereza. Kaingia Mayele pale, mtangazaji akati anatoa wasifu wa Mayele, akamention na Yanga. Kitendo cha kumention Yanga ni kitu kizuri. Kwenye klabu bingwa dunia iliyofanyika Marekani, alikuwepo mchezaji na Wydad Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Aziz Ki.
Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini hatuna sisi nguvu ya kumzuia mchezaji anatakiwa kwenda kaskazini. Hatuna nguvu ya
Labda mchezaji asitake mwenyewe.
labda mchezaji asitake mwenyewe, na mchezaji anaweza yeye asitake mwenyewe. Mzee wangu, hivi vilabu kwanza vianzie kwa mchezaji mwenyewe, vinaanzia kwa watu waliokuzunguka. Ishu ya Mzize, mpaka ameongeza mkataba. Unajua nini kilitokea? Watu hawajamfuata Mzize mwenyewe kwanza.
Wazazi.
Wametafuta wazazi wake uko alipo, wakachukuliwa wakaletwa mjini. Alafu bwana njoo, njoo, bwana njoo ofisini hapa. Dumbukia hapa nikuta Mzize, Mzize.
Wakunywa chai.
Bwana shikamoo bwana. Bwana vipi?
Jo,
Sio unaelewa. Kazi na kwenye pesa. Kwa hiyo wewe si hutaki. Latifa si hutaki kuja hapa.
Tutajua tunakupataje.
Huyu Latifa rafiki yake nani? Mtafuteni Jadu. Jadu nisikilize. Katika hili likifanikiwa wewe yako hii hapa.
Kumekucha.
Sio umeelewa? Hutoki. Hutoki.
Sawa Mkenge. Juma,
Lakini kama wake hawakutaki, simu anakupigia mnazungumza nini?
Juma, ni wakati sahihi kwa Prince Dube kuondoka ndani ya Young Africans kwa wakati ambao umeutumikia, imeshatosha tayari.
Itategemea na plani ambazo Young Africans wako nazo, si ndio? Kwa msimu huu Yanga walianza na kocha gani?
Roman.
Romain Folz, si ndio? Na utaratibu namna ambavyo ulivyo, kocha wanapokuja kwa miezi ambayo utakaokaa au kwa miaka ambayo utakaokaa, ukitoka lazima uache ripoti ya kipindi ambacho ulichokaa. Na lazima pia utoe mapendekezo, bwana, mimi nimekaa kwa miezi 5, miezi 6, kwenye ripoti yangu nimeona ndani ya kikosi cha Young Africans mchezaji ni huyu na huyu na huyu, si ndio?
Katoka Romain Folz akaja kocha Pedro Gonçalves, ndio?
Pedro
Na yeye baada ya kuondoka naye pia ameacha ripoti yake kwenye upande wa timu. Ametoka Pedro Gonçalves amekuja Mwalin, si ndio?
Mwalimu
Mwalin baada ya msimu pia anatakiwa naye aweze kuandaa ripoti yake. Licha ya kushinda ubingwa lazima uandae ripoti. Na kwenye hizo ripoti zote ambazo nimezungumza, ripoti tatu, lazima uzungumzie weakness ya timu, ubora wa timu, sehemu gani pia unaiona timu inatakiwa kuweza kufanya maboresho. Kwa hiyo viongozi wanapopata ile ripoti, kwao inakuwa ni sehemu ya msaada kwamba huyu alizungumza hichi, huyu alizungumza hichi na huyu alizungumza hichi.
Hichi.
Lakini ukiangalia Dube amekuwa na bahati hiyo. Chini ya kocha Romain Folz tumemwona alikuwa anacheza kwenye kikosi cha first 11, si ndio? Chini ya kocha alopita Pedro tumemwona alikuwa anaanza mpaka chini ya kocha nani? Mwalin, bado alikuwa anafanyaje? Anapewa hiyo nafasi. Depu mwanzo alianza vizuri, lakini baada ya kupata majeraha kidogo alivyokuja kurejea tena, ile nguvu na ile kasi ambayo alikuwa nayo ambayo alituonyesha kama miezi miwili ilionekana imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo bado Dube alisalia kuwa ndani ya kikosi cha kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans. For me ukiniuliza katika misimu hii mitano ambayo Young Africans nimemuona mshambuliaji kama Fiston Mayele, nimemuona mshambuliaji kama Prince Dube. Ukitaka magoli utaenda kwa Fiston Mayele, si ndio? Jamaa amezaliwa sana kwa ajili ya kufunga. Lakini ukihitaji timu icheze kwenye system ambayo kila mmoja anaiamuru, nadhani Prince Dube ni mchezaji sahihi kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Mimi ukiachana zote kukosa sikufanyaje, lakini bado Dube ana hiyo impact. Kwenye mechi tatu za hivi karibuni Dube amefunga mechi ya mwisho, lakini tatu za hapa karibuni Dube hakuscore magoli, lakini impact yake ulikuwa unaiona. Hafungi, lakini alikuwa anatengeneza nafasi za magoli. Lakini pia Dube ni aina ya washambuliaji wale ambao kama uliona Liverpool ya kocha Jurgen Klopp, si ndio? Alivyokuwa anamtumia Bobby Firmino pale, alienda akamkuta mchezaji kama Divock Origi ambaye hakupata nafasi. Nadhani alimkuta pia hata Dani Sturridge, si ndio? Dani Sturridge aliperform kwenye msimu wa mwisho before anakuja Klopp, yeye na Luis Suarez waliwaka sana, lakini angalia amekuja kocha Jurgen Klopp, hakutaka kwenda na Dani Sturridge, aliamua kwenda na nani? Roberto Firmino ambaye hata kwa msimu alikuwa hata akupi hata goli 15, lakini ile impact yake kwamba anavo drop chini anapanda Mane pamoja na Salah, ile ndio ilikuwa ni impact ya nani?
Bobby.
Ya Bobby Firmino. Ndio hicho ambacho anachokifanya Prince Dube. Kwenye mechi za hivi karibuni naona mwalimu alikuwa anawachezesha wote kwa pamoja, kuanzia kwenye mechi ya Azam ya kwanza ya Mwanza, mechi ya hapa ya pale Zanzibar, lakini na mechi pia dhidi ya JKT, wote walikuwa wanaanza kwa pamoja.
Kwa kifupi ni Dube anastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga.
Kilichokuwa kinafanyika kwangu mimi, yes, ukiniwekea Dube Depu bado namuona, kwa sababu Dube ana option mbili, anaweza akacheza kama mshambuliaji wa juu au anaweza akawa anatokea pembeni na bado akakupa hiyo impact.
Sawa.